Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna video nyingine tena hapa bwana kaweza kuziposti akiwa na mume wake bwana huyu bwana Shakibu, wakiwa zao huko UK, United Kingdom, huko Uingereza, wakila zao bata kama lote. Naona bwana Zari yuko zake busy and enjoy na mume wake, wakati kwenye show huku watu wanamlilia kwamba bwana show Zari Boss Lady hajatokea, Zari Boss Lady watu wamelipia, watu wamejaa kwenye show lakini hajatokea. Yuko zake hivyo busy kuenjoy na mume wake bwana. Ameweza kuomba tu radhi kwamba jamani, samanini zile kuna zile contract agreements tulizoziweka mimi na promoter wangu hazikuweza kumeet. Kwa hiyo ndio maana show ikaweza kuahirishwa. So hapa kuna video ambazo zinaendelea kupostiwa na Zari Boss Lady wakiwa huko London wana enjoy maisha. Na hapa nataka niwasogezee hizo video alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema ila jamaa anafaidi jamani, ningelikuwa mimi. Anasema kwamba du, huyo Zari the Boss Lady angenikoma. So huyu hapa anaona angelikuwa ni yeye angelikuwa anasimamia ukucha kweli kweli. Kwa sababu kwamba maskini wanajuaga kukamia kweli, yani mpaka chenchi irudi. Huyu akaja akasema kwamba du, anasema kwamba taipatia kwako, sio maana gani? Kwa sababu kwamba kuwaza dhambi hivyo muda wote ndio maana Mungu hakubariki. Unawaza dhambi muda wote. Yeye akaja akasema kwamba umejuaje kama sibarikiwi? Yeye akaja akasema si huko kukamia, yani ndo wale nikiwa tajiri nitakula bata. Alafu sasa Mungu anaona huyu jamaa anasema simpi utajiri atasumbua watu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu, asoma comment jamani tujuane pale. Huyu akaja akasema mbona kijana wa watu maskini hana furaha kabisa? Mbona kama yuko kwenye kifungo. Huyu akaja akasema umeona yani hanaga furaha, ndo akome kuvamia mamama. Kwa sababu kwamba sasa si uende wewe ukampe furaha. Kwa sababu kwamba wewe lala mambo ya wakubwa ya kuhusu wewe. Kwa sababu kwamba nilitaka kusema hivyo hivyo, namuona kama zombi tu. Kama analazimishwa tu. Anasema kama mtu aso kwamba kama mtu aso kutoa jamani wa kumtoa hapo alipo na familia imemsusa. Okay, so huyu hapa anasema kwamba huyo kijana anaonekana kama hana mtu wa kumtoa hapo. Yani ni kama vile familia imemsusa. Kwa hiyo yuko kifungoni kwa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema utaishia kusema hivyo hivyo tu, hatimaye mimba. Hata Diamond Platnumz mlisema hivyo hivyo. Yakaja akasema kwamba jamani vijana tafuteni hela, maskini kaka wa watu anacheza kama kwamba anacheza na mamama, yani kama kawaida, kama vile yuko na mabinti wadogo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba akiona Mondi na Zuchu tu basi na yeye anaanza kuposti video zake. Akaja akasema sasa asiposti anamuogopa nani? Kwa sababu kwamba kuna watu wanamponda Zari, wamesahau kabisa kuwa walimsifia kipindi yuko na Diamond Platnumz. Akaja akasema lazima ushasema alikuwa na Diamond Platnumz. Anasema alikuwa wifi yetu wa taifa, mama watoto wetu. Kwisha habari yake sasa hivi ni kumponda tu. Kwamba bwana ushasema hapo alikuwa na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi hayuko na Diamond Platnumz. Alikuwa mwanzo mama watoto wa taifa, lakini sio sasa hivi. Kwa sababu kwamba safari hii Zari kiukweli anampenda, ila kaboa sana, yani kapuyanga.
Akaja akasema kwamba huyu Zari Boss Lady ni kiboko. Amechukua mtu wa kumpelekea moto tu, hataki pesa wala nini. Naona bwana kwamba Zari Boss Lady yeye kaangalia mtu wa kupeleka moto. Kwa sasa kwamba jamani hawa nao kaa, yani huyu dada katika yote safari hii kichekesho. Anasema kwamba hicho kibwana kama kimwanai jamani, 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 hadi huruma. Jamani muhurumieni huyu dada ise. Anasema aibu kubwa hii muno. Akaja akasema kwamba utamu apewe yeye, aibu upate wewe. We pambana na mzee wako. Kwa sasa kwamba bwana alivyosalitiwa na Diamond Platnumz angebaki tena, wangemsema kang'ang'ania. Alivyokuwa hajaolewa walisema hawezi kuolewa tena. Anasema hivyo bado anampenda Diamond Platnumz kaolewa tena. Oh, anasema kwamba kijana ana force jamani, hebu fanyeni sasa mambo yenu, mwacheni Zari Boss Lady pia afanye mambo yake. Yakaja akasema ujue kuna raha yake kuwa kwenye mapenzi na mtu wa rika lako. Kuna raha yake bwana. Yakaja akasema kabisa, yani hapo Zari Boss Lady hawawezi hata wakapiga story moja wakaelewana. Kwa sababu kwamba sasa maandika matusi hapa. Kwa sababu kwamba akiona Diamond Platnumz kashikana mikono na ZUCHU, na yeye pia anatoa video yake na mchati wake. Yakaja akasema kwamba au na kitu tafika mbali, nimeiona hiyo. Sasa kwamba hana lolote, kamuona Diamond na ZUCHU tu. Sasa kwamba wenzio wanazalisha, wewe unakwepa, una okay. Yakaja akasema kwamba shangazi rudisha mapigo ya Diamond Platnumz na ZUCHU juzi harusini. Mwingine pia akaja akasema nimekumbuka wimbo wa Khadija Kopa ule wa hilo shepu la bilinganya nani hasa au tamtambia. Akutake nani akutake nani. Fashion hujazijua. Anasema kwamba sagura sagura mitumba ndio nayo valia. Anasema kwamba na ule zela, kwamba na ule zela nyeti ushadata. Mwingine pia akaja akasema the boss lady anajitahidi kweli kweli kujipa furaha lakini wapi? Kwamba bwana Zari Boss Lady anajitahidi kujipa furaha lakini wapi? Noma kweli kweli. Mimi ni sio mwongeaji sana bwana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.